Unajikuta msanii eh? Msanii wa muziki unataka kutoboa ujulikane eh? Na wewe utakuwa kuwa tayari ushafungwa kwenye kitambaa cheusi. Ukitaka utoboe, hangaika sana. Si umeelewa? Alafu tunavyokutazama, tunavyokupandisha, tunavyokushusha, tunakuona kitoto kidogo dogo ndio ushafika hapa. Bado kukutoboa toboa tu. Si umeelewa?
Alafu kufanikiwa kwako wewe, labda jua ulichomeze magharibi na lizame mashariki, ndio hapo utakuja kufanikiwa.
Nisikilize wewe na wewe. Mimi sio mtoto mwenzenu kabisa. Mnakoelekea nitawafumua. Oho.
Sasa kwa hiyo utakapotupiga tunakuogopa? Tunakuogopa? Hatukuogopi kwa chochote wala kwa lolote. Amua unalolitaka.
Unataka niwapige?
Jaribu tena kutugusa. Hiyo ni trailer. Picha kamili bado tuondoke. Hivyo tu. Swali ya.
Wana umtumu sasa mateso mateso sindikuhangaika hapana. Uzenzi mkomai ujinga mtu. Wana umtumu sasa ni mateso mateso kuhangaika. Ah, bwana mshiriki,
Niambie mshiriki.
naona mtokea tokea ghafla bwana mshiriki,
Ah, mimi nikasema unaniona.
naona umekuja. Ndio.
Mimi nikasema unaniona hapa.
Hapana, si unaona kazi yenyewe nimpata kuinama, nimsusia masera huko kuko nimekuwa ngumu.
Au sio?
Ndio bwana mshiriki.
Basi haina shida, lakini mshiriki,
Mshiriki.
hivi vitu unavyofanya unakuwa na akili navyo timamu kweli? Kwa sababu unatoka hapa mguu wako unaenda kuroga shamba langu, au kisa mimi kwa upande wangu tuseme mpunga ushanawili au sijakuelewa lengo lako ni nini? Nife njaa ama wewe ni yako ushinde?
Sasa wewe bwana wewe, una ushahidi gani kama mimi shamba lako? Una ushahidi gani? Ulipata kuniona mimi? Sasa mtu mtumiwa mkamati shambani. Ndio kabisa mwalimu mazingira yako. Sasa wewe mtumiwa, eti tumesikia kwa jirani, fulani anatembea na mkeo, unaanza kumpiga mapanga. Ndio nataka kunihukumu mimi? Bwana chonde chonde, jishikilie bwana, jishikilie mtoto wa kiume. Kaza vikao vya mwisho vya kuwepo nini wewe?
Hivi una shida gani wewe?
Mimi nimekuja kumfuata mwanangu.
Eti nimekuja kupata mwanangu simple simple tu. Mimi muda wote mtoto nahangaika naye, mtoto anaumwa, unapigiwa simu, simu unakata. Hivi wewe ni mtu gani wewe? Alafu sasa hivi eti unakuja eti hapo namtaka mwanangu.
Yaani mimi baba mzazi wa mtoto. Hata kama nilizaa na wewe, mwanangu kashafikia umri wa kwenda shule. Nimekuja kumchukua ili nikampeleke shule.
Una ushahidi gani kama mimi ndio nifanye mazingira yako?
Kwa hiyo mimi nishindwe kujua huyu Shabiru, si ndio? Shabiru, wewe na mimi tuko kwenye chama kimoja, kwa hiyo hauwezi kukimbia mitego yangu. Unaniambia eti oh, una ushahidi gani? Unanikamata wapi? Kivipi yani? Wewe unamkanyaga mimi namjua, hata kama kakanyaga nani, unajua fulani. Wewe unaniambiaje wewe? Unanikimbia kwa mtego gani?
Sasa Carlos,
Unanichanganya.
kumbe umejua mifumo yangu ya 4-3-3 ya Mourinho.
So 443 tu. Mimi hadi 442 nijua iko hivi.
Yaani nakupa pole sana. Hapa mtoto huwezi kumpata. Sijui umenielewa muda huo. Mtoto sikupi, kateke kote na kukujua wewe mtoto kwa upati mtoto.
Haya. Mimi naenda ofisi ya serikali.
Una nyingine? Hey.
Nanipa mwanangu.
Sasa nisikize nikwambie.
Mwanangu.
Yaani wewe mtoto una akili ya baba yako. Sasa nisikize nikwambie. Kwanza njoo hapa. Wewe baba nisikilize nikwambie. Huyu mtoto huyu haendi sehemu aina yoyote ile. Katika kote kule unakujua wewe mtoto huyu umpati. Sababu mimi mtoto nimekaa naye huyu miaka yote wewe hujaja. Sasa hivi unajileta tena mpaka mwanangu. Nenda kashake wote ni mtoto umpati. Muone sura yake hii.
Mimi nafuata sheria.
Anamkanyaga mwingine, mimi najua huyu ni fulani. Unanichanganya. Alafu kingine nikakuona kama rafiki, kama tupo kwenye chama kimoja, unakwenda kuniharibia mimi maisha yangu kweli? Unaharibu mpunga mpaka mpunga sasa unaanza kufubaa, unashindwa, unanichanganya. Unajua Sabiru?
Sasa wewe unampiga nani hapa? Eh? Sasa jambo la kukaa mchini kimya, sasa unampiga utakuwa faida gani? Watu wajue sisi kama wachawi.
Unajua nini mshirika? Mwenzako mimi nilikuwa nakujaribu tu, kumbe unaweza. Sasa usiseme kwa nguvu.
Unaijaribu mimi. Na ungetaka mimi niseme kwa nguvu vitu kama vile usingevifanya. Alafu kingine, vile vitu jioni nenda kavitoe. Mpunga wangu unanyauka kwa ajili ya uchafu wako ule. Wewe mimi uchafu siutaki ule. Tusisumbuane. Na usipoenda kutoa vile vitu, jioni utahusika kwa mkuu. Lazima nikaseme, ubaya ubwela.
Sasa wewe vipi bwana wewe? Usinitishi mimi. Kama mimi mchawi mchawi vile vile. Na chale mpaka kwa mstari wa kwetu na nitishi mimi mtoto Morogoro mimi. Sasa sijui nani alosikia hapo kaniumbua mtoto. Kachani kati muda kupanda mali bwana ndugu zangu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Nisikie mke wangu. Tumemaliza tukula chakula pale. Kweli kule mara pale bado tumbo linaniuma sana.
Limekuanza saa ngapi?
Tumemaliza tu kula pale lakini tumbo kama inaniuma sana tu.
Umekula nini kwani? Pole. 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 Vipi? Limetulia? Kwani umekula nini baby?
Sasa mbona unacheka?
Nashangaa unaumwa peke yako.
Sasa mbona unacheka?
Mbona mimi tumbo haliniumi?
Pole. Mbona tumbo liniumi sasa? Mbona mapepo umekula sijui umekula wapi leo?
Sijala zaidi ya nyama hii, kula mchanga. Sasa unacheka nini sasa?
Pole. Linazidi. Acha kulia bwana. Hebu jikaze wa kiume wewe. Pole. Pole. Pole, pole, jikaze bwana.
Kwa hiyo tumefika peke yetu, tumewahi sana.
Naona mmewahi vijana sasa hapa. Kweli kweli. Umezidi kunawiri. Na mashavu katoka. Naona leo mtoto
Mahakamani.
mkuza afika mapema.
Oh, kafika.
Habari za huko mtokapo?
Salama mkuu.
Wema lakini
Wema mkuu.
mnamkumbuka lakini huyu mtu?
Ndiyo.
Ndiyo mkuu. Karibu sana.
Asante mkuu. Lakini mkuu, kuna tatizo.
Tatizo?
Ndiyo mkuu. Tena hilo tatizo Carlos ndo kasababisha. Unasema kwanza ama niuseme? Carlos, ile nyama aliyoileta si nyama bali ni mzoga. Tena ule mzoga ulikuwa unaumwa.
Umeshaanza kunisumbua akili. Ndio maana tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Kumbe naye tumbo lilikuwa linakuuma eh? Unaona mimi nilikuwa si kila siku nilikuwa naalisha hadi usiku wa manane.
Sasa wewe kutuletea huo mzoga ambao uliooza watusababisha sisi tualishe na wengine matumbo kuuma. Tegemea na nini?
Mkuu, niliteleza.
Hapana mkuu, haiwezekani.
Huyu inabidi akae chini hapa tueleze kwa sababu gani ametuletea mzoga ambao uliooza.
Niliteleza mkuu, na yule mtu aliumwa sana.
Sasa nataka uniambie kwa nini ulileta mzoga ambao wewe umeharibika?
Tena mkuu, huyu anatakiwa tumle.
Nataka utuahidi ni ahadi gani unaitoa mbele za wenzio hapa, ni kitu gani ambacho utakuja kutufanyia ili tukusamehe kosa lako ulilofanya.
Mkuu, naona unanionea kwa
Yule mtu alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo kakonda hata sotojo kakosa. Sotojo lenyewe hana, wewe mwenyewe uliona, lakini ukaipokea.
Sasa ukitaka uwe katika kikundi hiki na usikosee masharti, unabidi ulete mtu mwingine tofauti na yule na iliyonona. Nakupa baada ya siku 3 huo tayari ushaileta.
Sasa mkuu, kwa nini umempa siku 3? Siku 3 nyingi, ungempa moja tu.
Mwanangu, mimi na wewe, mimi ndio kwanza kuliona jua. Hizo siku 3 ambazo nimempa mimi, wewe ni kama, yani kwa kweli ni kama siku moja tu. Atajua yeye afanyeje, afanye nini. Tuseme huo mzoga afanyeje, aje nao hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mwanangu, hilo jambo niachie mimi. Najua mimi huyu namserve vipi.
Sawa.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Acha lidomo.
Lidomo nini? Aliyokuambia tuletee mzoga hapa kati nani hapa?
Kwa hiyo sasa nakupa siku 3. Huo utatimiza jambo letu. Ukishindwa tunakula wewe.
Sawa mkuu.
Naomba uondoke hapo.
Nitaleta ya kunona mkuu na tena yenye futa. Yaani mambo buli buli. Asante.
Sabibu, tuimbie nyimbo kwanza.
Nambure nambure.
Nambure.
Nambure nambure.
Nambure.
Nambure nambure.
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 Nambure. Nambure.
Nikarengerenge.
Nambure.
Nikarengerenge.
Nikarengerenge.
Ngerenge ngerenge.
Ngerenge.
Ngerenge ngerenge.
Ngerenge.
Ngerenge ngerenge.
Wewe nani? Na kwa nini umenitupa hapa? Kwa nini?